Kwa majina naitwa Miriam Phineas Mchunga. Niko kwenye hiki ni kikundi chetu cha madereva wanawake wanaoendesha magari makubwa ya mikoani, malori, mabasi. Hivyo kwa ujumla yetu tumekuja kufikisha na sisi ujumbe wetu, kutoa sauti yetu kwa wananchi na kwa Watanzania kwa ujumla. Kwanza tunashukuru Mungu kwa amani yetu Tanzania. Tunashukuru Mungu pia kwa ushindi wa rais wetu Magufuli. Tunachosisitiza sisi ni amani. Amani ndio kila kitu. Huko nyuma tumefanya kazi kwa amani katika shughuli zetu ya usafirishaji kwenda mikoani na nchi za jirani. Kweli tumesafiri vizuri kutokana na amani tuliyokuwa nayo. Amani ni tuzo. Sasa sisi kama wanawake tumesema wanaoathirika sana kwenye maandamano, tumesikia kuna fununu za maandamano. Wanaoathirika sana ni wakina mama pamoja na watoto. Sasa sisi kama wanawake tukasema tupaze sauti zetu ili jamii isikie kwamba wao wanaweza wakapanga maandamano, lakini sio waathirika wakubwa kama sisi wanawake. Sisi ni wanawake tunafanya shughuli za usafirishaji, tunaacha familia zetu nyumbani, lakini ikitokea machafuko sisi ndo tunateseka sana, kwa sababu tuna familia, tuna watoto wanaotuangalia pale nyumbani. Kwa hiyo tunaomba tuitunze amani tuliyopata, tukubali ushindi umetokea. Rais ameshinda kutokana na juhudi zake na kazi zake alizokuwa anafanya. Kazi zake tumeziona, hasa kwa sisi wasafirishaji huko mabarabarani tulikuwa tunapata changamoto kubwa sana kwenye usafiri kwenda mikoani, barabara zilikuwa hazifai, lakini tangu ameingia barabara zimekuwa ni nzuri, tumesafiri bila shida yoyote. Kwa hiyo tunasisitiza kwamba tumunge mkono, ameshashinda, ameshatangazwa, anasubiri kuapishwa Alhamisi, basi tujaribu kumuunga mkono ili afanye tena pale alipoishia, afanye vizuri. Tunaamini tutakuwa vizuri zaidi kuliko pale tulipokuwa tumeishia.
Majina naitwa Naetwe Ihema aka Madamu Ihema. Mimi kama mwanamama ni dereva wa mabasi, pia ni operator wa forklift. Tumeamua kujitokeza nje ili wanawake waone kwamba kumbe kuna wanawake wengine wanaweza kufanya kazi ambazo wanaume wanaweza kuzifanya. Kwa hiyo hata rais tunavyoongea kumfikishia ujumbe huu au wananchi tunaofikishia huu ujumbe kwa maandamano ambayo yameandaliwa, si vyema mwanamama kuwa miongoni mwa maandamano hayo, kwa sababu hakuna ushindi bila ushindani. Kama ushindani umefanyika na ushindi umetokea, basi tumpe aliyepata ushindi wake. Kwa hiyo kwa sisi wamama tumeamua kujitokeza ili na sisi tupaze sauti, waone kwamba kuna wamama ambao hawahitaji kufanya hiki kitu cha maandamano. Tunachohitaji sisi ni amani, amani itawale, tuweze kufanya kazi zetu vizuri. Tusingeweza kupata flyover bila kuwa na amani. Tusingeweza kuwa na ndege nzuri bila kuwa na amani. Panapokuwa na machafuko hakuna kinachoendelea.
Kwa majina naitwa Rehema Jacob Chacha, ni dereva wa mabasi Ubungo. Hapa nimekuja kwa ajili ya kusisitiza wakina mama wenzangu tuachane na mambo ya maandamano ambayo yanataka kutokea. Nchi yetu ni nchi ya amani, kwa hiyo tusishawishike na watu ambao wamezoea vurugu kwa sababu ya kutokuwa na msimamo katika mambo ya maandamano, kwa sababu wakina mama wengi sisi tumekuwa kama bendera fata upepo. Kwa hiyo sisi hapa tumekuja kusisitiza kwamba tuachane na haya mambo, tukae kwa amani, tuangalie familia zetu, kwa sababu kama tutakuwa katika haya mambo ya maandamano, tunaoathirika ni sisi na zitakazoteseka ni familia zetu. Kwa hiyo mimi jambo langu ni kuwasisitiza tu akina mama tuwe na amani, tuachane na haya mambo ya kufatafata mambo yasiyokuwa na maana, tukae tuangalie familia zetu.